Naam. Shekhe muulizaji anauliza kwamba yeye yuko ndani ya swala lakini ameweka viatu vyake nje ya msikiti au pembeni. Wakati anaendelea na swala akamuona mwizi ana viendea viatu vyake na kuvichukua. Je, aendelee na swala au kulingana na umuhimu wa viatu kwa wakati huo anaruhusiwa kisheria labda kukatisha swala ili akaokoe viatu vyake? Naam.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi man walah, ma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheria imetoa ruhusa mtu anaweza kukata sala kama anasali na anaona nyoka ameingia nyumba, na kama hajawahi kumuua itapotea baadaye itamdhuru watu. Sheria imekuja hadithi mbalimbali, hadithi sahihi kabisa, hata katika sala amuue ile nyoka. Ama viatu, mtu hawezi kukata sala kwa ajili viatu. Viatu badala yake iko viatu. Mtu ushaingia sala, takiwa akamilishe sala. Na huyu kama amebia mtu, kama hajakamatwa basi Allah atamba badala jala jala. Lakini katika swali nimeelewa kwa nini wewe unasali alafu viatu unaweka mbele. Maana wewe unasali hata akili yako yote katika viatu, sala zake ina walakini, kwa sababu uone mwizi aibe, maana wewe akili yako yote unaangalia viatu, maana sasa upo tu kama bicha tu, na hiyo sio sahihi. Kama wewe una wasiwasi viatu yako ni bei mbaya, chukua mfuko weke katikati ili usibate mashaka. Naam.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.